Habari za wakati huu mchungaji, kuna huyu shabiki wa Yanga anayevaa jezi za Simba na kujinasibisha na klabu ya Simba hali ya kuwa yeye ni shabiki wa Yanga. Una lipi la kumwambia?
MCHOME tabia hizi, kaanza tena hizi tabia. Aliacha hapa katikati, anza tena tabia zingine. Anaonekana Mwanza, tunamuona Mwanza amevaa jezi ya Simba, bado anaendelea kushabikia Yanga Afrika. Na anasema Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Wacha tuone hili tukio ambalo umesema Bwana MCHOME akiwa amevaa jezi ya Simba na kuimba maneno Yanga bingwa, Yanga bingwa. Mtazamaji, tuone mara moja.
Mwanangu, nikisema Yanga mnasema bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Nikisema Yanga mnasema bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Mchungaji, sisi mashabiki wa Simba ni kipi hasa MCHOME anatukera?
Ishu yetu sisi kubwa na MCHOME sio kuishangilia Yanga. Ishu yetu kubwa na MCHOME kuvaa jezi ya Simba alafu unaishangilia Yanga. Kwani ukivaa nguo ya kawaida ukashangilia Yanga unaogopa nini? Simuelewa. Tabia ya kwenda kuishangilia Yanga wakati amevaa jezi ya Simba, hii inamueleza tena MCHOME, achana na hiyo kitu, utakupeleka pabaya. Mimi MCHOME nilimwambia mara ya kwanza, mbona bana akaenda polisi kama mnakumbuka. Akasema atajirekebisha. Naona sasa hivi anaanza tena. Anaanza tena. Mwambie MCHOME hivi. MCHOME nakwambia MCHOME. Mara ya kwanza umeenda polisi lakini bado ukome. MCHOME badilika. Usipona sasa hivi utapotea mazima. Kwa sababu katikati aliacha kuvaa jezi. Sasa shughuli imeanza upya, anavaa jezi tena ya Simba, alafu anaitukana mechi za Yanga. Na kwani mechi za Simba asije? Haina mechi za Yanga, alafu anaitukana Simba.
Kuja kwenye mechi za Simba anaogopa alipigwa.
Sio kama anaogopa, anachofanya yeye moyoni anajua sio sahihi. Huwezi ukavaa jezi ya Simba alafu ukaanza kukebea. Ni dharau ile. Na Simba sisi ni wapole. Mimi nilimpeleka polisi tu. Hujui wengine sasa wao watafanyeje. Kwa hiyo MCHOME nakwambia ni mara ya mwisho, achana na mambo ya kuvaa jezi ya Simba. Iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea tena nitakurudisha tena polisi.
Kusema kweli mchungaji, mimi kama shabiki wa Simba pia naumizwa na kukereka sana na kile ambacho anafanya MCHOME cha kuvaa jezi ya Simba na kuitukana Simba kila kuchao. Yaani yeye Simba kwake haijawahi kufanya zuri hata mara moja. Hii tabia pia sipendi.
Kipanya33.
Umepigaje hapo?
Kipanya.